Naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania na ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo hili la Kariakoo. Leo tarehe 4 mwezi wa 12, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla amezindua zoezi la usafi rasmi katika jiji hili la Dar es Salaam. Na sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga tunamuunga mkono na tunaiunga mkono serikali kwa ujumla, hasa yeye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuanzisha jambo hili la usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili, tunaomba mamlaka, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wote katika jiji la Dar es Salaam kwenye maeneo ambayo ndugu zetu wa machinga wamehama, tuhakikishe kwamba tunadhibiti wasirudi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunafanya usafi kwenye yale maeneo yetu ambayo wamachinga wamehama. Lakini tatu, sisi kama wamachinga na viongozi wa machinga tumefanya zoezi hili kwa kushirikiana na mtendaji wa kata ya Kariakoo na afisa usafi wa Kariakoo, watendaji wote wa serikali za mitaa Kariakoo na wenye viti wote pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo. Kwa hiyo sisi tumeshiriki zoezi la usafi katika eneo letu la Kariakoo ambalo tumeanza tokea saa 12 kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote yanakuwa masafi na salama. Lakini tatu, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maneno yake mazuri jana aliyoyasema. Amesema anafahamu vizuri changamoto zetu za wamachinga kwenye maeneo ambayo tumehamia, lakini amesisitiza kwamba atahakikisha kwenye maeneo hayo yanakuwa salama na miundombinu inakwenda, lakini na usafiri na mambo mengine yote yanakwenda kule. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mambo mazuri sisi wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa pongezi kubwa na tunamuunga mkono kwenye jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba tuko pamoja hatua kwa hatua katika jambo hili. Na sisi tutaanzisha, kama unavyoona leo tumetengeneza fulana maalum, lakini tutaanzisha sisi kama machinga utaratibu wa kufanya usafi kwenye maeneo yetu tulikohamishwa na tulipo tunapofanya shughuli zetu. Tutaanzisha na sisi utaratibu maalum, ikiwezekana hata tutamwalika yeye mwenyewe mkuu wa mkoa kuja kuzindua utaratibu wetu sisi wa machinga wa kufanya biashara, wa kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunaliunga mkono jambo hili kwa asilimia 100. Tuko na serikali, tutahakikisha kwamba tutafanya kazi na serikali hasa kwenye jambo la usafi. Tutakuwa tuko bega kwa bega kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri na jiji letu la Dar es Salaam linakuwa safi na salama.
Naitwa Masudi Isa Chauka, ni msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kikubwa zaidi kama wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa zoezi la ufanyaji wa usafi ndani ya mkoa wetu. Na sisi kama wamachinga wa ndani ya mkoa huu, mimi nawahisi wamachinga wote ambao wale walioondolewa kwenye maeneo na wale waliokuwepo kwenye maeneo ambao wanaendelea kufanya biashara zao. Jambo la kwanza, waitikie wito wa usafi kwenye maeneo yao, na wale ambao wako kwenye maeneo yao ambao hawajaondolewa na wao waweze kufanya usafi kwenye maeneo yao, kwa sababu tunahitaji ndani ya mkoa wetu huu uwe mkoa wa mfano kama anavyohitaji mkuu wa mkoa. Ametolea mfano siku hiyo wakati tunazindua pale ilivyo Arusha, alitolea mfano Moshi, na hayo tunahitaji mkoa wetu iwe kama Arusha au iwe kama Moshi. Kwa maana hiyo, bila kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, bila kushirikiana na watendaji, naamini zoezi hizi haliwezi kuwa zoezi endelevu. Kwa maana tunawasihi sana viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wote waonyeshe ushirikiano mkubwa sana kwenye hiyo mitaa ili waendelee kufanya.
Naitwa Kondo Mtetwa Thabiti, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kariakoo Kaskazini, kata ya Kariakoo. Kwa ujumla sisi kama viongozi ambao tuko chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tumeitikia wito huu kwa vitendo. Kwa mfano si kata yetu ya Kariakoo leo tumefanya usafi katika maeneo ya Kariakoo Kaskazini, lakini maeneo ya Msimbazi na Uhuru. Lakini tumefanya kwa kushirikiana na wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Tulikuwa nao bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukiongozwa na diwani wetu wa kata Kariakoo Mheshimiwa Masamaki. Kwa hiyo sisi tumelipokea na tumhakikishie mkuu wa mkoa yale maagizo yake, kwa maana kwamba pale ambapo wamachinga wametolewa hawatarudi na tutaendelea kufanya usafi maeneo yale. Lakini pia pale ambapo bado wamachinga wapo tutawahimiza wafanye usafi ili maeneo yawe safi na mkoa wa Dar es Salaam uwe safi.